Ndani ya Ukawa. Sasa nataka niwatajie lineup itakacheza halmashauri. Mateso atapiga 6, Widambe atapiga 8, Kabuyuka atamaliza 10. Yoni Buzi atacheza winga namba 7. Mario Milinga atacheza namba na Waluwiko. Leo mna bahati, napenda kuwatangazia mimi ndiyo diwani viti maalum kata ya Luwiko. Makofi mengi. Vijana, kama mnataka cheche za Mama Chuku, fanyeni mambo. Diwani wa Luwiko. Makofi mengi sana. Sasa nina mambo ya kuambia. Nilikuwa mjini juzi nikawakuta kina mama wa magenge hapa, watu wauza mboga na wengine wa Luwiko wasiokubali mabadiliko wamekusanywa kwenye nyumba moja pale mjini. Amewaita mgombea wa kata hii wa CCM, amewakusanya kuomba kula, lakini yeye mwenyewe hakuwepo kwenye tukio. Mambo aliyozungumza kwenye kikao, kuna mwakilishi alitumwa akapelekwa pale akaomba kina mama, yeye awe mwakilishi awaombee kula kwa watu. Akina mama wamekaa kule, walipewa 1000 moja wakarudi. Mtu mwana mama kabisa, unaacha biashara yako unapandisha lami ukigongwa na yebo. Jamani, akina baba nawaambia, kuanzia leo mliooa wake zenu wakiitwa tena kwenda mjini, mtu anaacha shughuli zake anampa 1000, akigongwa na pikipiki hapa katikati, wewe madereva yenu nyinyi mtawauguza wake zenu kwa bei gani? Akina baba Luwiko mbadilike. Sasa nataka niwaambie tena, huyu mtu huyu waliyemweka hapa CCM ni chaguo la CCM, sio chaguo la watu wa Luwiko. Sasa nawaambia, kwani aongee na vijana, hana malingo, nyumba zake zimepigwa majetu, utafikiri nyumba za Waarabu atakuuza mafuta. Peoples, nataka ni mchana leo. Ametamba mjini kule, anasema kwamba Luwiko na waweza hawana vijana wa kusimamia chama chao kupitia CCM, kwamba wazee wakata hii, kumbe mlienda kumwomba yule kwamba afike waongoze. Watoto wenu wanasema hawana elimu za kuongoza. Peoples. Sasa watoto wote lawama zote muwape wazee. Kwa nini wamemkaribisha mtu kama yule? Yule kwanza ana ulao wa madaraka, ana kipato kikubwa analipopata, ana kazi, anapata mshahara kila mwezi, lakini ni mlao, bado anataka kuwanyonya vyeo vya vijana wa Luwiko. Peoples. Lakini na sisi tunashukuru CCM walijipoteza na walijimaliza. Hebu Msuku njoo. Njoo. Njoo Msuku. Kijana mshana shati, kijana mzuri. Akina mama mnaionaje hiyo? Vijana mnaonaje? Ili ni gereda litakalopambua visiki vyote vya halmashauri kuelekea uchaguzi wa 2015. Ana sifa zote za kuongoza. Nimepita kuwauliza kila mtu, anasema hana malingo kama mgombea wa CCM. Anaongea na vijana, gari lake anaweka vioo wazi, yeye vigari vyake anafunga mpaka site mila. Peoples. Hana nafasi ya kuwa diwani. Kaa kidogo, pumzika. Jembe hilo. Mbunge atauza mwenyekiti wa wilaya. Leo namuuza wakata. DJ pamoja unasema muda. Akina mama hawa, ngoja kwanza niongee nao dakika 5. Hawa akina mama ndio wanaiangusha chama cha Ukawa, kwa sababu hawa wametekwa sana na Chama cha Mapinduzi. Mpaka mnafikia mnaitwa nyi wateja wa CCM. Kwani nyi wateja wa CCM? Kura zenu ndio wenzenu anazitegemea. Amejificha kwenye nyumba mule, anasema kina mama hapa mmemkubali mtompa kula, lakini nawaambieni msijaribu kumweka chatu kwenye chumba cha awali na watoto. Peoples, atameza watoto yule. Mdau hapa ameongea, hakuwa na sababu ya madaraka yule.
Moja, naomba zote mikono juu. Asiyanyosha mchawi, asiyanyosha mchawi. Ngoja niangalie huko. Asiyanyosha mchawi, asiyanyosha mchawi. Saida anakuja nyani mzee, waambie jukwaa linatawaliwa na nyani mzee, amepishana na mishale mingi sana ya Chama cha Mapinduzi Peoples. Nashukuru sana akina mama, naona leo wito wangu msikilize, msifanye blanta kupigia kura mtu kama yule. Wanasema ana malingo, gari lake.
Makofi, makofi sana kwa mama yetu mpendwa, Mama Suku. Tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka 2005, Songea Stadium, JK mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa alisema maneno hayo. Kubwa zaidi la kufanya kwa mwaka huu kuwatembelea wananchi na wanachama na kuongea nao. Hatukufanya vizuri, tuwashawishi watu watuunge mkono. Bila kufanya hivyo hakuna uhakika wa ushindi. Kete hakuna hoja, hakuna hoja. JK anasema hatukufanya vizuri, hawajafanya vizuri. Sikisusi anasema hatuwezi kuwapa uongozi watu wanaofanya mambo hovyo hovyo. Piga kura na mpigiwa kura. Pale tulipowapigia kura tuliingia mkataba na CCM. Je, CCM umetekeleza yale tuliyokubaliana kwenye mkataba wa ilani? CCM mbele ya mahakama ya wananchi wa Ruhuwiko, naomba mnisikilize. Sekta ya maji, ibara ya 87 kipengele I kinasema kuboresha huduma ya maji.
Pamoja na baadhi ya maeneo Lusewa na Ruhuwiko. Vitu hivi mtu ambaye anaweza akavitekeleza kwa kushirikiana na mimi kwa nguvu zote ni Msuku basi. Hao wengine sasa hivi ni uroho wa madaraka. Kama ilivyosemwa na viongozi wenzangu nyuma, mimi kwa kutambua niko bize, nimelazimika nigawe nafasi kwa wengine ili tutumikie Ruhuwiko isonge mbele. Baada ya kusema hayo, kwanza nimpongeze Msuku kwa kukubali kubeba hili jukumu, kwa sababu uongozi ni jukumu zito. Uongozi sio starehe. Uongozi ni kufikiri na kutenda. Kwa hiyo unapofikiri lazima ufahamu idadi ya wakazi unaoishi, mazingira yanayokuzunguka, nini wanahitaji, lazima utekeleze. Hilo la kwanza. Lakini vile vile lazima ushuke kwa wananchi. Na kwa upande wa Msuku nafikiri nimemaliza, na mengine niwaombe madiwani wa Chadema maeneo yote ambayo wameomba, naomba muwaunge mkono, sio CCM, sio nani. Tuangalie mtu, sio chama. Tukiangalia mtu wilaya yetu itasonga, lakini kama tutakuwa tunaangalia chama tutabaki nyuma, tutakuwa bado tunaigiza yale ambayo ameyasema ndugu yetu Mateso. Na vile vile niombe kwa moyo mmoja tumchague ndugu Mario pamoja na rais ambaye tunategemea atatupa elimu bure. Wengi nafikiri wazazi walio wengi wanashindwa kusomesha watoto wao mpaka vyuo vikuu na nini, lakini wako viongozi ambao wameshakuwa na mtazamo wa mbele. Ni vizuri kama tukawapigia kula tupate elimu ya bure. Tujaribu tu miaka 5, kama ameshindwa basi tutawaka wengine. Nawashukuruni sana, nawashukuruni sana, tumpe kula za wana Msuku. Asanteni sana kwa kusikiliza.
Asante. People, niliyasema maneno haya na watu wa Ruhuwiko hamkuniangusha. Mliona maneno haya ni sahihi na maneno haya tukiyafanya tutasonga mbele. Mkanipa kura zenu nyingi kuliko wagombea wengine wote tuliokuwa tunagombea. Ruhuwiko oye!
Ndugu zangu, naomba nirudie maneno yale yalikuwa saba. La kwanza ni kuifanya kata yetu ya Ruiko kuwa kata mfano. Hilo lilikuwa la kwanza. La pili, kuboresha uchumi wa vijana na kina mama, niliyasema mimi, hilo lilikuwa la pili. La tatu, kuboresha sekta ya kilimo na biashara, ilikuwa swala la tatu. La nne, kuhamasisha kusimamia ujenzi wa shule za kata, hilo lilikuwa swala la nne. La tano, kuleta wataalamu watakaoleta mapinduzi ya uchumi kwa jamii katika kata yetu ya Ruiko, hilo lilikuwa swala la tano. Sita, kuboresha sekta ya michezo katika kata. Saba, kuhakikisha miundombinu, yaani maji ya uhakika yanapatikana, umeme wa uhakika unapatikana na barabara zinazopitika kwa wakati wote katika mwaka zinapatikana. Hayo niliyasema nikiwa CCM Peoples. Sasa Ukawa sasa huku ndio kuzuri. Ziko nafasi zangu ambazo ziko kazi nyingi ambazo nitazifanya, lakini leo sitaomba niziseme sana. Leo mimi nitasema mambo sita nikiwa Ukawa. Mheshimiwa, wanasema kiongozi mzuri ni yule anayekwenda kwa watu kuchukua ya watu na kuyafanya ya watu. Mimi nakuja kwenu ndugu zangu za Ruiko kuomba ridhaa yenu ya kuwa diwani wa kata ya Ruiko, kwa maana nakuja kwenu kuchukua yenu na kuyafanya yenu. Nini nitafanya nikiwa diwani? Nafahamu matatizo ya watu wa Ruiko mengi, nayafahamu kwa kuyaishi, sio kuyasikia. Yananiumiza na ninajua pa kuanzia, sio kwa kubahatisha. Moja ambalo kwenye mambo yangu kwenye Ukawa limekuwa la sita ni kuhusu swala la vijana. Nitaanza na vijana wanaosha magari pale chini. Mheshimiwa Mbunge, haya ninayoyasoma ni matatizo ya vijana wa Ruiko, wamenituma nieleze kwako na wewe tukishirikiana na mimi tuyapeleke kwenye full council ili yatekelezwe. Ndugu zangu, naanza na vijana wanaosha magari pale mtoni. Mimi nikiwa kijana mdogo kabisa Ruiko, vijana ambao walikuwa wanaongoza kuwa na uchumi mzuri Ruiko ni vijana walikuwa wanaosha magari, nitawataja. Kulikuwa na kaka yangu mmoja anaitwa Januari, kulikuwa na ndugu yangu mmoja anaitwa Maua, kulikuwa na ndugu yangu mmoja anaitwa Bahati Kitosi. Ndugu zangu, hao ndio vijana wa mfano ambao sisi tulikuwa tunawaiga wakati ule kwa uchumi wao mzuri kutokana na kuosha magari. Leo kimewakuta nini? Niwaambie, mimi mkinichagua, kwa sababu tumeshaona kinachosababisha watu wale washindwe kuwa na uchumi imara tena ni competition ya biashara. Biashara ile wanaoifanya sasa hivi inafanywa kisasa zaidi, magari yale hayaji tena darajani. Sasa vijana wa Ruiko mjiandae, mkinichagua kuwa diwani, tutakuwa na kaoshi ya kisasa pale darajani inayotumia mashine za kisasa za kusukuma maji, yani pressure, ili magari yote yanayooshwa mjini yaje yaoshwe Ruiko na nyinyi mnufaike, muwe na uchumi kama wakina Januari wa zamani, kama wakina Maua wa zamani, kama wakina Kitosi wa zamani. Peoples. Swala la tano ambalo kwangu huko nalifanya la pili, kilabu cha Ruiko. Toka nikiwa mdogo, nikiwa hapa Ruiko nafahamu kilabu cha umoja wa kina mama Ruiko. Kilabu kile wamama wale walikuwa wanasaidia kutupatia sisi pesa za kusomea, pesa za kula na mambo mengine mengine. Mheshimiwa, leo ni tatizo kilabu kile. Na nasema kwa sababu kilabu kile ni cha umoja wa kina mama. Pale wapo wa Chadema, pale wapo wa CCM, pale wapo wengine hawana vyama, lakini wote hawa ni wananchi wa Ruiko na wana haki ya kufanyiwa mambo yote wanaofanyiwa wananchi wa maeneo mengine yote. Kilabu kile, mheshimiwa mbunge, kinabomoka. Wamama wale kama watanipa ridhaa mimi ya kuwa diwani katika eneo hili kwa kushirikiana na mbunge wangu Mario, tutahakikisha kilabu kile kinarudi safi tena ikiwezekana cha kisasa. Asante. Swala la tatu kwangu huku ni swala la nne, maji safi ya bomba. Ndugu zangu, mheshimiwa, siku moja rafiki yangu alikuwa anasimamia haya maji ya Buruda, rafiki yangu sana, watu hapa wanafahamu. Nilimuuliza, bwana wewe, mbona haya maji siku hizi hayatoki? Na tunafahamu wewe ni mhusika wa maji haya na sasa hivi uko serikalini. Alinijibu hivi, tatizo ni usimamizi. Alinijibu yule jamaa, tatizo ni usimamizi. Kuna watu tunafahamu Wapo wanafanya kazi ya kusimamia maji haya na wanaitwa mamlaka ya maji. Mimi muongo? Kila mwezi wanapokea mshahara. Hawa hawapokei mshahara wale. Kazi yao ni nini? Si kusimamia maji. Kwa nini hawasimamii maji? Mheshimiwa Malio, tukiingia kama hawajasimamia maji na wananchi hawapati maji, basi na mishahara yao hawapati. Peoples. Namba tatu. Namba tatu, na kwangu huku ni namba tatu hivyo hivyo tena. Daraja la kwenda Kigamboni kule ng'ambo. Mheshimiwa mbunge, hapa ni Ruiko. Lakini Ruiko hapa tumepatenga kwa maeneo tofauti tofauti sisi wenyewe kutokana na umaarufu wa maeneo yale. Hapa bondeni ukishuka, wewe unapafahamu, wewe si wa Ruiko bwana. Ukipitia pale kwangu unafika Kigamboni. Ukipita njia ile pale unafika Kigamboni. Pale tunahitaji daraja pale kwenye ile barabara inayotoka Moravian kwenda Kigamboni, daraja lile watu wale inalazimika wakati wa kifuku aidha wazunguke Gongware kule au wapande boti ikiwezekana, ili wafike nyumbani kwao. Mara tutakapoingia sisi kama diwani wenu, cha kwanza nitakachokwenda kukisimamia nikiwa na mheshimiwa mbunge Malio, tunavuka daraja pale na barabara nzuri ya kwenda Kigamboni. Peoples. La pili, Mheshimiwa Malio, unakumbuka miaka ile nilikuwa nakuletea simu nirekebishie masuala ya internet kule ofisini kwako miaka ile. Jamani, huyu mwenzangu huyu ndio maana nasema kwa sababu ninaweza hata siku mkinipa nitamfuata hata ofisini kwake, hata nyumbani kwake naweza kumpiga hata roba kama hajatekeleza Ruiko. Huyu ndiye aliyekuwa anarekebishia simu kule masuala ya internet wakati mimi nina banda la simu Ruiko. Miaka ile mpaka leo eneo hili tulitengewa kwa ajili ya soko Ruiko hapa. Serikali inapokea kodi hapa kila siku endayo leo hapa, itwayo leo hapa, miaka yote hii. Kama walifika serikali kujenga shimo la choo hapa, waniambie hapa Ruiko hapa. Ndugu zangu, kama mtanipa nafasi ya kuwa diwani hapa ikishirikiana na Mheshimiwa Malio, shimo la choo, choo cha kisasa kama alichokiongea Mateso, sio cha kutumbukia nasikiliza, cha maji kitakuwepo sokoni Ruiko. Naomba mnisaidie, mnipe kura zenu. Peoples. Swala la kwanza kwenye karatasi yangu hii pia hivyo hivyo ni ya kwanza. Hili ni swala la barabara. Ndugu zangu, mimi nasikitika sana kwa sababu mimi ni mtu wa vyombo vya moto hivyo hivyo. Lile greda wanaloshindwa kununua matairi 6 ili lilime barabara lilikuwa linafanya kazi ya kukodishwa. Yaani mnapokodisha maana yake nini? Si biashara ile. Unapofanya kazi zimeingiza hela. Leo wameshindwa kununua tairi wakati zimeisha na ilikuwa inaingiza hela. Hela zimeenda wapi? Barabara hamna. Mimi niwaambie ndugu zangu, Mheshimiwa Malio, kuna sehemu muhimu sana hapa Ruiko. Ni sehemu ambayo kila mmoja wetu anapitia baada ya kufa. Hao wote walioko hapa ni mashahidi. Leo ukitoka hapa, kama unakwenda makaburini, makaburi ya Ruiko, mniambie nyinyi mashahidi, nani amepita siku za karibuni kule? Nani amepita siku za karibuni? Njoo niambie, njoo. Kama umepita jana juzi, uje uniambie. Njoo hapa. Niambie. Kuna barabara ya kwenda makaburini hapa?
Barabara ni ipo, lakini ni mbovu balaa.
Mmesikia? Hapa ni makaburini pale. Na sio mbovu, amesahau, pengine amepita juzi. Mimi nimepita jana usiku. Barabara imefungwa. Mtu alikuwa anapita barabara zinapita kwenye nyumba yake hivi kuelekea makaburini kule. Amejenga ukuta pale, amezungusha kiwanja chake. Hakuna kupita mtu kwa sababu sio eneo la barabara. Nyinyi mnaishabikia CCM.